Karibu tena kwenye channel ya KUKU Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kufanya vizuri katika masuala yako ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa ya wewe mfugaji kujua jinsi gani utaweza kutatua changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku ambao unafanya. Vile vile hii channel inakusaidia wewe kujua utatumia mbinu gani ambazo zitakuwa ni muhimu zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku endapo kutakuwa na changamoto ambayo huenda inatokea kwenye ufugaji ambao unafanya. Na kwenye hivi nataka nikuonyeshe vitu vya muhimu ambavyo wewe kama mfugaji ili uweze kupunguza gharama lazima uwe makini kwenye upande wa feeders pamoja na drinkers. Ukiweza kufanya mahesabu yako vizuri na ukajua kwamba drinkers na feeders zinazotakiwa kwenye ufugaji wako wa kuku, itakurahisishia sana wewe kuweza kupunguza gharama ambazo huenda zingetokea pale ambapo ungekuwa hujui kwamba kuku wangu wakiwa idadi fulani wanatakiwa watumie vyombo vya vyakula na maji kiwango fulani. Ila ukishafahamu itakuwa ni rahisi sana wewe kufanya mahesabu yako vizuri na mwisho wa siku ukafanya ufugaji wako vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale tunapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana na utakuwa wa kwanza kuangalia video ambazo zitakufundisha vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri zaidi kwenye hiyo tasnia ya ufugaji wa kuku, lazima ujue mahesabu au gharama ambazo itabidi uzitumie kusudi ikurahisishie wewe kuweza kupata faida, lakini pia ikurahisishie wewe kujua maendeleo ya biashara ambayo unaifanya, ili usijikute unatumia gharama kubwa kwenye ufugaji wako wa kuku, kumbe ulipaswa utumie gharama kidogo ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata faida zaidi, lakini pia zikakusaidia wewe kuweza kupiga hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ili uweze kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji wako wa kuku. Ili uweze kutatua changamoto ya gharama kubwa kutokana na feeders au drinker ambazo unatumia kwenye ufugaji wako wa kuku, lazima ujue ni drinker au feeders ngapi ambazo zinahitajika kwa kuku wako ili kusudi uweze kufanya vizuri mahesabu yako, lakini vile vile uweze kupata faida ambayo itakusaidia wewe kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Ukianza kwenye upande wa drinkers, drinkers zinatofautiana, drinkers kubwa, lakini vile vile kuna drinkers ambazo ni za kawaida ambazo ni ndogo kwa ajili ya kuku wa kawaida. Na kama wewe una mpango wa kuingia kwenye ufugaji na una mpango wa kuanza kutumia drinkers kubwa kwa kuku wako, inabidi uzingatie mambo mawili ambayo yatakusaidia sana. Kama kuku wako ni wadogo na unatumia drinkers kubwa, drinker moja inafaa sana ukitumia kwa kuku wako wadogo wakiwa 25. Na hiyo drinker moja ikiwa ni kubwa inatosha kabisa kuwahudumia hao kuku wako wakiwa wadogo 25 na wakapata maji yao vizuri na pasiwepo na changamoto yoyote. Kama kuku wako ni wakubwa, inafaa sana ukitumia drinker moja kwa kuku 20 ambao ni wakubwa itafaa sana. Wewe kama mfugaji inawezekana unajiuliza kwamba ni gharama kiasi gani ambazo nitaingia kwenye ufugaji wangu wa kuku, lakini kama unataka ufanye ufugaji wako vizuri ni lazima uhakikishe kuku idadi fulani wanatumia drinkers idadi fulani, itakusaidia sana. Na hii narudia kwamba kama kuku wako ni wadogo na unatumia drinker kubwa, drinker moja wanatumia kuku wako wadogo angalau 25, lakini kama drinker yako ni kubwa, kwa kuku wakubwa watumie angalau kuku 20, itakusaidia sana. Lakini vile vile kwenye upande wa pili, kama una mpango wa kutumia feeders kwa ajili ya kuku wako kupata chakula, inafaa sana na inashauriwa kabisa kwamba kama una kuku wako idadi fulani na unataka kutumia feeders kwa ajili ya kuwapatia chakula, ni bora ukatumia feeder moja. Kama feeder yako ni kubwa, utumie angalau kwa kuku ambao ni wadogo 20 ili kusudi waweze kupata chakula vizuri kabisa. Lakini vile vile kama kuku wako ni wakubwa, wana umri mkubwa, ni bora ukatumia feeder moja ambayo ni kubwa angalau kwa kuku 15, na hii itakusaidia sana ili kusudi wewe uweze kufanya vizuri kwenye jinsi ya kuwapatia chakula ili kusudi kuku wako waweze kupata chakula vizuri kabisa pasipo na changamoto yoyote. Na inawezekana unajiuliza maswali kwamba nitawezaje kujua idadi ya kuku ambao ninao na idadi ya drinkers au feeders ambazo natakiwa nizinunue kusudi niweze kuwapatia chakula pamoja na maji kwa usahihi kabisa pasiwepo na changamoto yoyote. Cha kukushauri tu ni kwamba kama una mpango wa kufanya ufugaji wako vizuri na unataka kuepukana na gharama ambazo sio za lazima, ni bora ukanunua drinkers pamoja na feeders ambazo ni kubwa, ili kusudi hata kama kuku wako wakiwa wadogo watakuwa wanatumia hizo drinkers na feeders, lakini wakifikia umri fulani wakawa ni wakubwa, itakurahisishia wewe kuliko kuanza kuingia gharama nyingine tena kuanza kununua feeders kubwa kwa ajili ya hao kuku, utakuwa unapoteza fedha ya bure. Kama unataka kufanya ufugaji ambao una faida, lazima ununue feeders kubwa na drinker kubwa ili zikusaidie pale ambapo kuku wako wakiwa wakubwa waweze kutumia hizo feeders pamoja na drinkers pasipo changamoto ya wewe kuanza tena kuingia gharama ya kwenda kununua drinkers na feeders, wakati ungenunua moja kwa moja hizo kubwa wakaweza kutumia vizuri kabisa. Ukizingatia haya mambo ya msingi kwenye upande wa drinkers pamoja na feeders, itakusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, na mwisho wa siku utajikuta unapata faida kwenye ufugaji wako wa kuku. Vile vile utajikuta unapata muda wa kuweza kuwahudumia kuku wako vizuri kabisa pasipo na changamoto ya kwamba feeder zimepelea au drinkers ni chache, na hii itakusaidia sana. Kama umeenjoy kuangalia video, unaweza ukashare kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini vile vile unaweza ukatoa comment yako labda kwa kuuliza swali kwenye upande wa kutolea comment ili tuweze kuelimishana vizuri kabisa. Na ukifanya hivyo utakuwa umeshafanya jambo la msingi sana kusudi tuweze kupata elimu ambayo itatusaidia sisi wote kuweza kufanya vizuri kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Tukutane katika video nyingine.